Baada ya hayo yote, alipokwisha Yosia kulitengeneza hekalu, Neko mfalme wa Misri akakwea ili kupigana na Karkemish karibu na Frati, naye Yosia akatoka juu yake. Hilo ndilo tatizo. Wakati Yosia amefanikiwa, wakati kila jambo limekaa vizuri, kanisani shwari, nyumbani shwari, miradi yake shwari, utawala wake shwari, mambo yote yako vizuri, kiafya yuko vizuri, akaona siku moja mfalme Farao Neko wa Misri ametoka anaenda vitani kupigana. Akaletewa habari Yosia, Farao Neko yuko na majeshi anakuja, lakini haieleweki anaelekea wapi. Yosia akatuma watu. Neko akamwambia, mimi sikuja kupigana na Yosia, mimi ninaenda Karkemishi. Kumbe ilikuwa hivi, sikiliza. Mungu alikuwa amefurahishwa sana, amependa mambo ya Yosia, amependa misimamo ya Yosia, mambo ya kiroho ya Yosia. Mungu anampenda Yosia, lakini kulikuwa na vuguvugu la kuinuka kwa vita mbaya. Kulikuwa na kataifa ka Waarabu, kataifa kadogo kule jangwani kunakotokezea mto Frati, kanaitwa Karkemish, ambako ukitoka hapo unakwenda katika nchi zingine za jangwani huko za Waarabu. Walikaacha Waisraeli, hawakukapiga wakati walipokuja. Hivyo kakaendelea kupanuka kale ka ufalme, na kalikuwa ka ufalme ka wakorofi Waarabu wenye uwezo mkubwa wa kupigana vita, ndio waliokaa Karkemishi. Lakini eneo la Karkemishi lilipaswa liwe la Uyahudi. Sasa Mungu akatamani maeneo yote hayo ya Waarabu yarudi ya ambako alikuwa amekusudia kwamba yawe ya Uyahudi. Lakini nani atapigana na Karkemishi? Wataalamu wa vita Waarabu hao wabaya kabisa. Mungu akaenda kumwamsha Farao Neko, akaiamsha roho yake. Mungu Yahwe Yehova akamwamsha mpagani mwingine ili wapagani na wapagani wapigane, Yosia yeye aende kuchukua tu. Kuna wakati Mungu anatupenda, anatuepusha na mambo mahali ambapo anajua Mungu utatumia fedha nyingi, jambo ambalo anaona utatumia nguvu nyingi, jambo ambalo anaona litakupa gharama kubwa. Mungu anaweza akatumia mtu mwingine, ile gharama imalizwe na mwingine, wewe upate kile kitu kwa namna ya kawaida kabisa. Jamani, haleluya! Hivyo ndivyo Mungu wetu anafanya. Mimi niliwahi kuona Mungu akanitendea hilo, nikashangilia sana wakati nachunga Buseresere. Huyu jamaa alinikuta huko. Hebu punga mkono mzee wa kanisa wa Kombe. Huyo pia alikuwa ni mzee wangu wa kanisa huko. Alihamia akanikuta ninachunga hapo Buseresere akiwa kanisa la Kasala. Sasa nilipohamia pale nimeenda kuanza hiyo kazi ya uchungaji nikiwa na basikeli. Kabasikeli kenyewe kalikuwa kameandikwa Heru. Hebu sema Heru. Kulikuwa na tubasi, siku hizi situoni uto tubasikeli kameandikwa Heru. Sasa basikeli ya Hero, lakini mtaa wangu ulikuwa kutokea Buseresere unaenda kabisa mpaka karibu na Biharamulo, unaingia ndani panaitwa Chankende Nemba. Kwa basikeli nilikuwa ninaendesha kutoka asubuhi saa 12 unafika labda jioni saa 12. Umechoka, uko hoi, uko vibaya. Wakati mwingine nililazimika kutoka huko nikajifanya kwamba nakuja kulala makanisa yangu ya katikati Buziko Buziko humo, unalala humo au unakuja mpaka Nyantimba, alafu kesho yake ndipo ninaendelea. Nikamlilia Mungu kwa sababu nikawa nasikia hamu ya kuzunguka ninayo na ninapiga basikeli, lakini nikasema kama nitaendelea hivi miaka yote kwa kweli nitakufa. Hamu ya kwamba nipige kazi ipo, lakini kitendea kazi sina. Nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, sikiliza, wewe umenileta kwenye hii kazi, ukanitoa kwenye mambo yangu yote niliyokuwa nayafanya. Sasa ona sasa hapa basikeli sasa haifai, itaniumiza. Nataka pikipiki. Naomba Mungu unipe pikipiki, na siombi uidondoshe pikipiki kutoka mbinguni, nitaiogopa. Nataka nilime, nikivuna yale mazao nitakayovuna yatoshe pikipiki. Na mimi nilikuwa serious kweli na maombi, nikiamua kumuomba Mungu, nilikuwa namuomba Mungu nadhani mpaka ninamkosesha raha.
Nahisi mpaka leo kwamba nilikuwa namuomba mpaka nimkosesha nini? Raha. Nikaenda nikalima, huyo anafahamu, nikaenda pale Musasa nikakodi eka 2 nikalima. Nilipolima ule mpunga nikapata gunia 40 ya wakati ule, ndugu yangu. Oh, mara debe lianzie shilingi 3,000, 18 gunia, likipanda panda gunia 22,000, 25,000 limepanda sana, mnaanza kujisifu. Ah, kwa kweli sasa hivi liko juu, liko juu, liko juu, liko juu. Maisha nayo yalikuwa ya namna hiyo tu ya awamu hiyo. Nikapiga hesabu, kila nikipiga hesabu zinadumbukia. Baadaye nilipomaliza kwamba nimeshatoa zaka na kila kitu, nikapiga hesabu kwa bei iliyokuwepo, nikaona kwamba hapa naweza nikapata 1,100,000. Nikaenda nikamtangazia mzee wa kanisa, nikamwambia, sasa mzee wa kanisa, alikuwepo mjanja mjanja anaitwa Fere wa hapo mjini Katoro. Sasa Buyamba, sikiliza rafiki yangu, mimi nataka pikipiki. Pastor, wewe pikipiki ziko milioni, zipo za 1,600,000, zipo za 1,800,000. Nzuri kabisa, ziko vizuri. Zingine cc 150, zingine cc 125. Unataka ipi sasa? Naambia ila ungeniuliza kwamba hela nazo ngapi? Unaanza kutaja za 1,000,000. Nina 1,000,000 na laki ngapi? Moja tu. Nitafutie pikipiki. Akasema, oh, pikipiki nazo unajua pikipiki zilikuwa bado chache, ndio yametoka hayo masanloji, yalikuwepo mabeta, mapikipiki ndio yameanza kutoka, yalikuwa na bei yale makubwa nayo yataka. Tukaanza kutafuta hivyo hivyo. Sasa sikiliza nikwambie, Mungu anajua kupanga kazi yake. Kuna lijamaa linaishi wiki ya kwanza likanunua yale wanayonunuaga walevi wa wachimba dhahabu, lile redio likubwa kabisa, redio likubwa ambayo leo mnaita sabufa. Zamani ilikuwa kama double deck. Kubwa lile redio ambalo lilii kwa betri za kawaida mpaka ya gari. Likanunua, likaenda hapo madukani Katoro, likasema funga hiyo pikipiki, shusha hapa. Bei gani? 1,100,800. Funga lete hapa haraka. Likaweka hela hapo. Ina karatasi zake. Halafu likaenda likaanza kunywa hapo kwenye bar, pikipiki limeweka hapo na redio hapo inapiga muziki linaotaka, linakunywa bia hapo na marafiki sasa wapambe ni wengi, makreti yamerundikwa. Kunywa siku ya kwanza halijaendesha pikipiki ujue. Jioni likaikokota likaipeleka kwa mwenyekiti wa kijiji, alikuwa ni kaka yake. Likaenda likaipaki hapo. Kesho likanywa tena siku ya pili, siku ya tatu likanywa, hela yote likauza redio, likanywa tena hela. Baadaye likatangaza tangazo, anayetaka pikipiki ajitokeze haraka, hii hapo tupate za kunywea leo, naona zimeisha. Sisi ndio wachimbaji, machimbo bado yapo, mawe yapo, yapo tayari. Na uone Mungu alivyo ajabu. Ndio mzee wangu wa kanisa anapita akamwambia, wewe, hey, wewe msabato, hey, pikipiki hapo inauzwa bana, imenunuliwa juzi tu, unaona na karatasi zake. Yaani haijaendeshwa hata kutoka nje ya Katoro na Buseresere hapa. Haijaenda popote. Inasukumagwa tu inaenda pale, inapakiwa hapo asubuhi inarudishwa hapa. Jamani, haleluya! Mwacheni Mungu anapofanya kazi yake, usimuzuie. Sasa mzee wa kanisa akakumbuka kwamba mchungaji wangu aliniambia, tulieni, kuna mtu anataka pikipiki sasa. Tukasema kuna mtu anataka pikipiki, mlete haraka. Tumeshaishiwa sisi za kunywa hapa. Mzee wa kanisa salakata salakata kwangu, mchungaji, mchungaji uko wapi? Nika pikipiki imepatikana, ya mpya iko kwenye karatasi. Sasa naambia, sasa hizo za kwenye karatasi wewe si ndio ulisema 1,000,000 na ngapi? We twende bana. Sasa kama iko kwenye karatasi, mimi nikwambia tafuta kuukuu kulingana na hali nilio nayo, hela nilizo nazo wewe unazijua, unanipeleka ya kwenye karatasi, ya kwenye karatasi mimi nitaitoa wapi? Utaniongezea? Sema na mimi sina za kuongezea. Sema basi twende. Tukaongozana na mzee wangu wa kanisa kwa imani. Kwa namna gani? Kwa namna gani? Tukaenda kwa namna gani? Tukaiangalia kwa imani. Tukauliza bei kwa imani. Tukaanza kuongea na jamaa kwa imani. Kwa imani we, kwa imani. Jamaa alikaniuliza una ngapi? Nikamwambia sasa nina ngapi? Si wewe ndio tuambie kwamba unauzaje sasa? Pikipiki mpya haijaenda popote, hii hapo 1,200,000. Akasema, mbona amekaribia? Mbona amekaribia pale kwenye ile ya kwangu?
Kaambia sasa kiukweli kabisa mimi ni mchungaji, bila kuchengesha chengesha, nikaenda tu pale pale kwenye ununuzi. Nina 1,000,000 na laki ngapi? Moja. Saa hiyo hiyo jamaa nikasema kama una 100,000 lete kwanza tuanze kuinywa. Funguo hizi hapa uwashe pikipiki uende. Wewe umesema ni mchungaji. Funguo hizi hapa, washa pikipiki kama unajua kuendesha, uende kabisa, utakuja kesho na milioni yangu. Lete 100,000 kwanza hiyo uliyosema. Nikamchukua mzee wa kanisa, sasa vipi unayo ya haraka hapo? 100,000 inatakiwa sasa hivi. Tukaitafuta tafuta hapo laki ikapatikana. Tukaliletea, likasema basi mtumishi wa Mungu, piga mashine bana, wewe endesha kabisa. Wachungaji hawaibagi. Nenda kabisa ukazunguke mpaka mbali. Ukiona Geita uende popote pale nenda, kesho njoo na milioni yangu. Jamani, haleluya! Hivi unaona Mungu anavyofanya kazi? Yaani mwingine akazame kwenye maduara, achimbe, achekeche, agandishe dhahabu, auze, aje ainunue pikipiki dukani aitoemo, anitolee. Yaani anainunua pikipiki dukani aitoemo, ishuke bei, mimi nipate mpya. Jamani, nikanunua pikipiki beta mnyama sisi 150. Nilipo kaambia mzee wa kanisa panda, maana uzoefu wa kuendesha ninao. Wewe panda uone. Ninagaiwa hela ndo kuendesha ndo shida na. Nikaiminya ndugu yangu, naingia nyumbani mke anaona ina karatasi. Ila wanawake nao ni wagumu kuamini. We pande hapa ni ya mkaratasi gete. Bebe gagi na hela. Yaani yashilaka hama nakuba kile kidogo nakuzungusha kidogo uzunguke zunguke. Yaani nina furaha ya ajabu. Tafuta tu, nikaenda kutafuta wanunuzi, waambia jamani, anzeni kuporomosha magunia humo. Jamani, jamani, lete hela hapa. Nikakabidhiwa hela, kesho yake nikapeleka. Sasa Yosia, Mungu anataka kumrahisishia Farao aende apigane na Waarabu wa Karkemishi, akiwashinda kwa sababu yeye anakaa mbali, hawezi akatawala Karkemishi, wakati hapa katikati avuke maeneo ya Wayahudi, kwamba tu yeye alikuwa amewachukia wapige alafu waache. Ina maana Yosia angeenda kuchukua taifa ambalo halina nguvu, lakini Yosia hakuelewa. Umwelewe Mungu kazi anazozifanya. Kuna wakati Mungu anataka kukurahisishia mambo yako. Jamani, haleluya! Fahamu sauti ya Mungu, fahamu kazi ya Mungu, fahamu nyendo za Mungu katika maisha yako. Kuna wakati Mungu anaweza akaamua upate shamba, wakati Mungu anaweza akaamua upate gari, kuna wakati Mungu anaweza akaamua upate kitu fulani kwa namna ya pekee. Mwache Mungu awe Mungu katika maisha yako. Biblia inasema Yosia akakataa. Neko akamwambia, mimi sikuja kupigana na wewe, wewe rudi, mimi sina shida na wewe, mimi naenda kupigana na Karkemishi, nimetumwa na Mungu. Na Neko alipotamka lile neno Mungu lililoandikwa hapa ni lile la herufi kubwa ambalo kwa Kiebrania lina maana Yahwe. Na Yahwe alikuwa ni Mungu wa Wayahudi, sio Mungu wa Wamisri. Lakini Neko anasema nimetumwa na Mungu wako. Mungu wako Yosia amenituma nikapigane na Karkemishi. Acha usimzuie huyu Mungu aliyenituma, atakuharibu. Tena Farao akatumia kaneno akamwambia, acha basi, acha basi. Sio lazima uwe wewe katika kila jambo. Hapa nimetumwa mimi. Jamani, semeni amina. Kuna watu kanisani wanapenda wao tu, kila jambo awe yeye, lenye sifa awe yeye, jambo awe yeye, likitaka kutoka liwe yeye. Akiona wengine wanataka kuibuka wafanye vizuri kama yeye, anaziba. Akiona mwingine anaibuka awe na karama kama ya kwake, anaziba. Akiona mwingine anaibuka awe na uwezo kama wa kwake, anaziba. Akiona mwingine anaibuka awe na mamlaka awe ama na cheo kama cha kwake, anachukia. Hiyo sio roho ambayo Mungu anaitaka tuwe nayo.
Mungu anataka tuwe na roho ambayo ni ya kuruhusu wengine watumiwe na Mungu. Mungu awatumie wengine. Kama ni kuhubiri, Mungu awatumie na wengine. Kuimba vizuri, Mungu awatumie na wengine. Kutenda mambo mazuri, Mungu awatumie na wengine. Kupata utajiri, Mungu awatumie na wengine. Hata kupata mume tu, mwache Mungu awatumie na wengine wapate. Kuna kina mama humu, yani wamekuwa na roho mbaya. Nazungumza kama mchungaji mfungisha ndoa ambaye nahangaika na kesi hizo, nasema nakemea katika kambi la Ushokola, shindwa kwa jina la Yesu. Anakuja kijana anatafuta mchumba maskini, anaweza akaja hapa kanisani, kijana amevaa vizuri, amejisop na nini, maana anatafuta nini? Chumba. Akafika hivi akaanza na marafiki zake pale, marafiki nao akavujisha labda kidogo kwamba unaona yule jamaa yupo anakuja anawacheki cheki, alimsikia msichana fulani nani anakuja kumcheki. Kina mama kumbe wakinasa hiyo haraka sana, wakinasa. Sikiliza, mwambie tuonane naye. Sisi ndo kina mama wa Ushokola. Sisi ndo Ushokola. Huyo kijana asije kabamiza jiwe akatulaumu kesho. Mwambieni tuonane naye haraka baada ya ibada tu. Mwambieni kuna kina mama wanataka kukuona. Mwambie kijana, karibu sana. Umekuja moto utarudi baridi. Tulia tukwambie. Sisi ndo tunayoyajua ya hapa. Hapa ili kanisa usidanganywe na mtu. Hakuna msichana ila kuna wanawake. Si tayari ameanza kuchanganywa huyo. Hakuna msichana ila kuna na wanawake. Umekuja kutafuta wanawake, umekuja kutafuta msichana. Kama unatafuta msichana hapa hayupo. Hapa ni mamama. Tuliopo ni mamama. Hata unaona kama wasichana, ni kama wasichana lakini ni mamama. Na utakwama. Utakuja kulia bila kupigwa. Ngoja tukwambie. Huyo msichana uliyeambiwa ana tabia mbaya, sisi ndo tunajua. Jamani, pole. Ila kama unataka kubeba msalaba uliowashinda wengine, beba. Hey, asante tulikuita ili tukwambie hilo. Kijana bado ana nguvu. Na kuuliza huyo kijana bado ana nguvu ya kuendelea mbele. Sema sasa huyu naye aliyeniambia kwamba kuna msichana mzuri yuko vizuri ametulia, au labda kanisa nimekosea, labda sio hili, labda ni lile la kule Moria au ni lile la kule Kaliua Central. Kwa hiyo sasa kina mama, kwa nyinyi kama nyinyi mnavyofahamu wasichana na nini, sema sikiliza nikwambie, fanya hivi. Ukitaka msichana kama msichana, chukua nauli yako, nenda paka Ulambo, uliza kanisa linaitwa Miembeni, kuna msichana. Kumbe hapo sasa anageuza dili, anapeleka kwao. Shindwa kwa jina la Yesu. Tena yaliyoshindikana ndio unamloweka mtoto wa watu. Acha kazi ya Mungu na wengine wabarikiwe. Jamani, haleluya. Badala yake fanya kazi kama engineer. Yaani engineer wa mitambo, wale wa electrical engineer, wale waunganisha nyaya hizi. Huwa wanakaa kitu hapo, hata sasa hivi kuna ka tester fulani, unakuwa na test hivi. Umeme wa huku kubwa, umeme huu kuunga kwenye waya huu na waya huu. Huu ukiingia hapa moto unaenda namna gani? Sawa. Si ndio? Akija mvulana, unga waya. Fanya kazi kama technician, unga nkeche, nkeche, nkeche. Umeme wake huku watu waoane. Jamani, haleluya. Unganisha. Kwanza ngoja niangalie hata wewe mwenyewe uliunganishiwa tu. Kwani wewe si uliunganishiwa tu na wewe? Kashtukia tu mvulana amekuja umeunganishiwa. Unganishia na wewe wenzako. Naangalia kwa makini abasobi watawanya wenzao. Bonge la mama na heshima zake, kazi yake ni kuwavurugia wasichana wasiolewe. Mimi nakukemea leo kwa jina la Yesu. Wasichana unakuta ndugu yangu kanisani wameiva, wameiva. Na wasichana wakiiva ndugu yangu wanaiva kama nyanya. Mimi ndio wanafurahi. Wanaiva kama nyanya usoni kabisa, uso umeandikwa TV, yani tunasubiri wavulana ama tusubiri wachumba. TV, TW, tusubiri wachumba.
Binti watu ameoga, anang'aa vizuri, ametulia, amesubiri wachumba, wachumba wanapelekwa huko, wachumba wanavurugwa, chumba wanavurugwa. Binti anaiva kama nyanya, yani ndani na nje. Unajua tunda zuri ni nyanya, linaiva ndani na wapi? Tunda baya ni tikiti. Juu la kijani ndani jekundu, juu la kijani ndani. Au matikiti yenu huko yanaiva kama nyanya, likiwa jekundu ndani na nje linakuwa jekundu. Nishaacha hata kununua matikiti siku hizi. Nishanunua siku moja nikaenda nikachekwa nyumbani nikaachana nayo. Chagua kubwa nikabebelea nikasema hili ndio lenyewe sasa. Kwenda kufikisha lipo katwa hivi jeupe. Yaani kaunjano kawekundu ni kadogo. Wakacheka mpaka na watoto, "Hey baba, ndio unaleta la hivi." Nikasema, "Halo, usidharauliane." Kwani mimi niliona humo ndani sasa? Nikaona kwani mimi nilichungulia humo mle ndani sasa? Mimi si nimepitia tu hapo nikaliona ni kubwa, nikalipa hela nikabeba. Kufikisha nyumbani ndugu yangu, kumbe nimepigwa. Nilipokatwa hivi, yani kawekundu kadogo kako pale katikati, nikachekwa mpaka na vitoto. Hey baba, hujui kuchagua tikiti. Hey, nikamwambia halo. Tawachalaza makombe. Mimi mwenyewe sijachungulia mumo, kwani niliona humo ndani kwamba ni jekundu. Binti ameiva kama nyanya. Lakini kuna watawanyaji hapa wanaozuia. Kuna kina Yosia wanaoziba. Upiti sasa. Neko anasema mimi naenda Karkemishi, anasema huendi. Wapiga broko, mabrokers, shindwa kwa jina la Yesu. Ndio maana mavulana yamo humu yamekomaa, yamo kanisani yamekomaa. Kile umeoa bado, bado. Suruali zimelegea limekomaa, umeoa bado bado. Bado bado wapi? Si useme bado moja. Eti bado bado. Bado bado, mbona bado ziko mbili? Bado bado. Lazima uwe na swali bado bado, hii bado moja ina mashaka hii. Yamekomaa na siku hizi sijui yamefundishwa na nani, yananyoa yanaacha kandevu, tunajirundika tundevu hapa. Halijaoa lakini tundevu limerundika hapa, tunakuwa kama brush ya viatu hivi. Halijaoa lina tundevu hapa, kwa sababu kuna mabroka. Likitaka kuoa hivi naambia wewe utajibamiza, achana na huyo msichana, tutakuelekeza sisi. Achana na huyo, achana na huyo. Mwisho naamua kufuga ndevu tu jamaa. Sasa napiga tu ndevu zake. Unaona? Kiliambia oa bado bado. Sasa unaishije? Ah, naishi kimtindo tu yani. Huyo ukikutana nakwambia anaishi kimtindo. Hiyo kimtindo sasa hiyo. Ina wangapi humo kimtindo hiyo? Kumbe kuna mabroka, kuna wazuiaji, kuna wazuia njia, kuna wazuia mibaraka ya wenzao, kuna wazuia wachumba wenzao, kuna wazuia mambo mazuri ya wengine, kuna wazuia wengine kupata kazi. Kuna watu wana broko mambo ya watu. Yosia akaenda kumbroko Yosia, akaenda kumbroko Neko. Yosia akaenda kumbroko Neko, Neko asiende kupiga Karkemishi. Ni mara ngapi umembroko mtu? Umebroko mibaraka mingapi ya wenzako? Umeziba mambo ya wenzako mangapi? Na huku bado unakuja kanisani unatudanganya hapa. Nakazamwe endo mbingu, oh, kila si napanda juu, naomba ni kisafiri, oh, Bwana uni ongoze juu. Broka mkubwa, una broko mambo ya wenzako, alafu unakuja kuimba unapanda juu. Unapanda wapi? Huku umebroko wengine, umebroko mafanikio yao, umebroko biashara zao, umebroko mambo yao, umebroko, umebroko, umebroko wachumba, umebroko, broko, broka. Yosia akaenda kumziba Neko. Nataka nikwambie tabia ya kuziba mambo ya watu, achana nayo, la sivyo nitasoma mwisho wa Yosia ili usije ukasema alinisemea kwamba eti mimi naye broko eti nitakufa. Mimi sijakusemea, ile Biblia inasema.
Yosia akakatazwa, likamwambia Lineko, ondoka hapo njiani, mimi siji kupigana na, achana na mimi, nimetumwa na Mungu, mimi na shughuli zingine, kila mtu ana shughuli zake. Wewe Yosia kaendelee na vya hekaluni, unafanya vizuri mno hekaluni, kaendelee. Kayosia kakakubali, kakarudi Yerusalemu. Kalipofika kakajibadilisha, kakavaa nguo zingine, vaa mavazi mengine, valisha na maaskari wake, kasema huyu hatujatosha, tukimbieni tutangulie mbele, tukamtangishia kule Megido. Kakakimbia na farasi zake, kakaenda mpaka Megido. Megido ni mahali ambapo kalikuwa kanajua ili uende Karkemishi lazima upite kwenye bonde la Megido, maana huku kuna milima na huku kuna milima, lazima atakuja apitie hapa hapa. Kakatangulia mpaka huko. Neko hana habari, anajua Yosia ameshaenda kwake, ameshakubaliana, achana, twendeni. Wakaendelea kwenda kufika Megido hivi, wanapojitokeza kwenye uwanda hivi wa Megido, wanaona mbele kuna maaskari wako tayari kupigana. Neko akadhani yawezekana watu wa Karkemishi wamepata habari, wamekuja ili tupigane hapa Megido. Kumbe sio Karkemishi, ni Yosia amejibadilisha. Usijibadilishe. Wengi wanapenda kujibadilisha, kubadilisha Ukristo wao, kubadilisha mienendo yao. Wakifika mahala wanataka waonekane sio kama Msabato, anataka aonekane sio kama Mkristo, anataka aonekane sio kama yule mwimbaji. Kuna watu wanavaa tu hivi wakiwa hapa kanisani, akitoka hapa anajibadilisha, anataka awe kitu kingine. Ukimkutia Dar ni kitu ukimkutia Mwanza ni kitu ukimkutia Dodoma ni mtu mwingine. Amevaa vingine, yuko kivingine, anaonekana vingine, vingine. Mwingine akitoka tu hapa kila kona, akirudi hivi ameshakuwa mkolea. Jicho moja liko nje, lingine limefunikwa. Karibuni. Karibu. Sema, huyu si ni yule mwimbaji wetu huyu. Leo tena amekuwa mkolea. Jicho moja ndani, moja wapi? Nje. Karibu jamani, karibuni wageni. Jamani. Jamani, jamani, jamani. Umebadilika tu ghafla hivi. Yosia akajibadilisha akaenda Megido. Na Megido ni mahali pa hatari. Bonde la Megido, ukisoma Biblia anakwambia ndipo kulikuweko na kilio katika bonde la Megido. Kilio cha Hadadrimoni katika bonde la Megido. Na hata mwisho pambano la nuru na giza tutamalizia Megido. Jamani, haleluya. Ni Ufunuo inasema hata itakuwa katika vita vya hali nini? Hali Makedonia. Hali ni neno la Kiebrania likiwa na maana ya milima. Yaani ina maana tutakwenda kumalizia pale Yosia alipomalizia. Tutakwenda kumalizia ambapo wafalme wengi walifia. Wote waliopingana na mambo ya Mungu walifia Megido, walimalizikia Megido. Nuru na giza vilikuwa vinakutania Megido. Na mwisho vita kati ya Yesu na Shetani tutamalizia hali Makedonia. Ndipo vitaamuliwa katika maamuzi ya mwisho. Yosia akachagua mahali pabaya. Yalipojitokeza maaskari ya Neko, Neko akaamrisha, haya wapige mishale, rusha. Yakarusha tu mara moja, shwa! Yaliporusha shwa, huyu broka, huyu mpinzani, mzuizi, mzuiaji huyu yuko kule mbele ya Yosia, mshale ukaenda. Na unajua kama mshale kameongozwa na Mungu ni kama kanasema mjinga huyu hapa, mjinga huyu hapa. Ghafla tu na unajua choma na kamshale kametoka mbali na nikifuana sika. Mfalme vipi? Tayari. Tayari nini? Aise, kamezama. Kanini yako? Kamishale. Biblia inasema akawaambia, nimejeruhiwa sana, nigeuzeni. Hiyo ndio ilikuwa ungamo la Yosia, sauti yake ya mwisho akasema, nigeuzeni mniondoe mahali hapa. Na Yosia alikuwa ameenda na magari mawili. Alikuwa na gari mbili, ameenda kupigana, lakini alichukua magari mawili ya vita. Gari moja lilikuwa linaangalia vita vinakopiganwa, gari moja lilikuwa linaangalia Yerusalemu.
Mwanaume ni kama alikuwa anajua kwamba hapa mambo yanaweza kubadilika saa yoyote, maana huku sikuja kwa amri ya Mungu wala kwa uwezo wa Mungu wala kwa agizo la Mungu, nimekuja kwa utashi wangu. Sasa kakawa na gari mbili, moja limeangalia huku, moja limeangalia huku, kwamba in case tukifika pa narukia hili hapa na nachomoka. Kalipopigwa mshale ti, akawaambia nigeuzeni, mniondoe, mniweke kwenye gari la pili, nimejeruhiwa sana. Ndio lilikuwa ungamo la Yosia kwamba nimekuja mahali pasiponipasa, nimekuja kinyume na Mungu alivyoagiza, nimekuja kuzuia mambo ya Mungu, nimekuja kuzuia baraka za watu wengine, nimekuja kupingana na mambo ya Mungu, nigeuzeni haraka nife nikiwa natazama Yerusalemu. Jamani, haleluya. Mimi ni wa Yerusalemu, nirudisheni Yerusalemu haraka. Wakamuingiza kwenye gari la pili linaloangalia Yerusalemu, lenye mambo ya Yerusalemu, na gari likafyatuka kurudi Yerusalemu. Wanapomfikisha Yerusalemu, wakamtegemeza hata jioni, Yosia akafa. Usipende kuzuia mambo ya Mungu. Mungu hapendi kuzuia mambo ya wengine. Mambo ya Neko usiyazuie. Wewe endelea na ya kwako. Yosia hapa hekaluni ulikuwa unafanya Pasaka safi, ulikuwa unasaidia watu safi, ulikuwa unapanga watendakazi safi, ulikuwa unatia moyo watendakazi safi. Kwa nini tena kuingia kubroko mambo ya Neko? Mambo ya Neko yaache, mambo ya Shigela yaache, mambo ya kwaya ya kama Central fanya nini wewe? Ache. Mambo ya watu wa kwaya ya Makumi fanya nini wewe? Ache. Mambo ya kwaya ya Ushokola na uniform zao na wanaovaa na wanavyosimama fanya nini wewe? Mambo ya wazee wa kanisa na mikakati yao wanavyopanga katika kanisa, wewe mkuu wa shule Sabato fanya nini wewe? Umenisikia? Lakini fanya nini wewe? Mambo ya wanaume na mikakati yao, wanakakati kama wafanya mikakati na mipango. Wewe ni mwanamke, fanya nini hai wewe? Yake. Mambo ya wanawake wamepanga mipango yao, idara ya wanawake, safari hii tunapiga keki, tukipiga keki twende zetu hospitali tukasalimu wagonjwa. Wewe mwanaume, hata kama ni mzee wa kanisa, wanawake wamepanga wapike keki yao, wanataka wafanye programu zao. Fanya nini hayo mambo ya wanawake wewe? Miguu yako miwili. Yesu kwa imani na kutumaini yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Siku zote tunahitaji kutiwa nguvu, tunahitaji kutiwa moyo, tunahitaji kupewa nguvu, na hasa nguvu itokayo kwa Mungu wetu, itupayo kushinda katika maisha haya, itakayotupa kushinda katika mambo yetu ya kiroho. Mchana wa leo tumuombe Mungu atupe nguvu. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wokovuni pewe ona kupenda wewe Bwana wangu. Tunazunguka katika mashaka, nazunguka katika mambo mengi ya kutisha. Wakati fulani umetendewa jambo baya kabisa na jirani yako ama ndugu yako. Wakati fulani mtu ambaye hukumtegemea amekufanyia jambo gumu, akablock njia yako. Kuna mtu ulimuona kabisa anazuia karama zako, anazuia kipaji chako, anazuia biashara yako, anazuia usipate ulichotakiwa kupata. Kuna mtu amebroko mambo yako. Mchana wa leo tunapoomba Mungu atuvushe kutoka katika shida hizo, tunaweza kuwa tunasogea tunapoimba beti lile la tatu la mwisho. Hapa nazunguka katika mashtaka na matata, matata ni mengi. Mungu akusaidie tunapoimba. Ikiwa kuna kusudi na unaona kuna mahali pamezibwa, Mungu akuzibulie njia kama alivyomzibulia Neko. Kama unaona kuna mahali pamekuwa blocked, yani pamezuiwa, pamewekwa kizuizi, unataka Mungu azibue, sogea kidogo, tutaomba mchana wa leo pamoja na wewe. Hapa nazunguka katika mashaka, naweza kufuata. Baba yetu wa mbinguni, Mfalme wetu na Mungu wetu, mchana huu wa leo tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la pekee, historia ya maisha ya Yosia. Yosia mtu wa imani na matumaini, Yosia mtenda mema, Yosia mtu wa ufufuo, aliyefufua mambo makubwa katika hekalu lako zamani. Alifufua habari za Pasaka, akafufua utaratibu wa mpangilio wa watendakazi, makuhani na Walawi na waimbaji wote, akawapanga katika safu zao na mambo yakapendeza pale hekaluni. Lakini siku moja tu anguko lake lilionekana baada ya kuziba njia ya Neko uliyemtuma wewe. Alipomzuia Neko hukupenda, na alipojibadilisha akarudi tena kuendelea kuzuia. Hata alipoonywa hakukubali kuonywa, alienda akarudi tena. Fanya hivi Baba, sisi sio kama Yosia. Kwa maonyo ya leo, ikiwa mimi au mtu mwingine hapa tumezuia njia za wengine, tumewazibia wengine kazi zao, tumeziba ajira zao, tumeziba mafanikio yao, tumeziba hatua zao za maendeleo, tumezibia wachumba wao, tumeziba familia zao, tumeziba mafanikio ya wengine. Mungu, tumeyasikia maonyo mchana wa leo, tusamehe kabla hatujaangamia kama Yosia. Msamehe huyu mama, alifanya akiwa hajui, msamehe leo, mtakase kwa damu yako Yesu. Msamehe huyu baba, alifanya pengine hata alikuwa anajua, akazuia watu wengine wasipate walichotakiwa kupata. Msamehe, na mchana wa leo Baba, mtakase kwa damu yako. Samehe huyu kijana alipoziba mibaraka ya vijana wenzake, alipoziba mipango ya vijana wenzake. Msamehe huyu binti alipoharibu mipango ya mabinti wenzake. Samehe mchana wa leo Baba, tunaungama mbele zako, nami mtumwa wako nainua mkono katika kiti chako cha rehema, ulirehemu kutano hili mchana wa leo. Sote kwa pamoja ukaturehemu kwa rehema zako, kwa huruma zako na kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, tusamehewe, tuumbwe upya kwa ajili ya mafanikio zaidi. Lakini Baba, ikiwa mmoja wetu amezibiwa njia yake, kuna watu hapa mafanikio
Kwa ujanja ama kwa fedha, wengine wamezibia wengine. Baba, katika jina la Yesu, yule ambaye ulizibua njia ya Neko, ulizibua barabara la Neko kwa gharama ya mauti ya Yosia, gharama ya mauti ya Yosia, ili Neko aende Karkemishi akapigane vita vyako. Ikiwa Baba watu wako walikuwa wanaenda katika mafanikio huko, Baba, lenga mshale wako, lenga mshale wako, zibua, zibua kwa jina la Yesu, zibua mambo ya huyu mama, zibua mambo ya huyu baba, zibua mambo ya huyu kijana, zibua mambo ya huyu binti, zibua mambo ya watoto wako.
Baba, tutayafikia mafanikio ya maisha yetu Kwa sababu tu wewe umekubali kuyaongoza maisha yetu. Yawezekana mtu mwingine alitudharau. Yawezekana mtu mwingine anatuona hatufai, kama Yosia alivyomuona Farao Neko kwamba wewe hufai kutumiwa na Mungu. Alimuona Farao Neko ni Misri mmoja tu hafai, lakini wewe Mungu ulijua uthamani wa Farao Neko, ndio maana ulimtuma. Wewe unaweza kutumia mtu yeyote. Mtumwa wako hapa hata kama anadharauliwa, pengine hana elimu, anadharauliwa, hana fedha, anadharauliwa labda hana umbo zuri, anadharauliwa hana nguvu, ya kwamba ni wewe ndiye uliyewatuma, ya kwamba ni wewe ndiye unaenda kutumikiwa. Na yeyote atakayeziba, shughulika naye, shughulika nao, shughulika na walioko barabarani, shughulika na watu wanaoziba mambo ya watoto wako, shughulika nao, vunja na kukatakata, piga mshale wako. Wewe ndiwe Mungu, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Rehema na neema za mwanao Yesu Kristo ziwe pamoja nasi katika kambi hili tunapoendelea kuona mkono wako. Upendo wako Mungu Baba utufunike katika kambi hili kama uvuli wa pekee tunapokuwepo katika kambi hili. Na katika kambi hili tushuhudie ushirika wa Roho Mtakatifu ukitushika mkono na kutupa kusonga mbele na kubarikiwa na kuridhika katika mioyo yetu kwa ajili ya sasa na hata baadaye. Kwani tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, wote tuseme amina. Bwana awabariki na kuwapa mafanikio. Bwana azibue njia za mafanikio na mabarabara ya maisha yenu. Bwana aziangazie njia zenu tangu sasa na hata siku zote. Amen.